Invest more in research as well as social care programs for people living with autism, a neurodevelopmental disorder that impairs the ability for one to communicate and interact with others. Speaking in Vihiga County during an autism awareness campaign, caregivers of children born with autism have raised concerns of a lack of special schools for the children, a situation which further complicates their development. Judith Olimba, the founder of Children Living with Disability Support Organization, has also noted the rising numbers of children born with autism, stressing on the need to educate parents about the condition early. Signs of autism in children may include delayed speech, repetitive speech, children not responding to their names when called, or sometimes not understanding others.
Kwa shirika letu tuko na watoto 306 jumla, lakini watoto ambao wanaishi na autism ni 62. Unaona, hiyo ni namba kubwa sana. Kama tuko na watoto wa ulemavu wengine tofauti, basi ukiangalia autism iko juu sana. Na pia tumeona kwamba hakuna uhamasisho ambao umetolewa serikalini ama hata katika counties zingine, vile mwenzangu amesema hapa, kuhusiana na huu ulemavu wa autism. Watu wengi wameangalia huyu mtoto, wanaona huyu ni mtoto ambaye ako na complicated disability, na wanamwachilia tu ama wanampeleka tu shule ile yoyote.
Serikali pia inatakana ichukue majukumu kuwa na shule ambazo tutashughulikia tu watoto wa huu ulemavu, kwa sababu ni wengi. Vile tunaanza kufanya uhamasisho, maona watu wazazi wanaanza kujitokeza na hao watoto.
Wazazi wako na shida. Unakuta kwamba mzazi mama anapozaa mtoto mlemavu inakuwa kwamba ndio mwisho wa kuvunjika kwa ndoa yake, na ndoa inapovunjika inakuwa kwamba mzigo ule inabaki kwa mama, inabaki ya kwamba yeye ni single mother na tena amebaki na yule mtoto.
And the Senate Committee of